Praise God.
Amen.
Kabla sijaanza kuhubiri kile Mungu amenituma kuhubiri, nahitaji ufanye tendo la ajabu sana. Amen.
Amen.
Tunaweza kuhubiri tukafanya kazi ya injili, lakini watu wakaenda jehanamu. Amen.
Jesus.
Tunaweza kuhubiri watu wakaenda nini?
Jehanamu.
Jehanamu. Baba apewe sifa.
Amen.
Nasikia nachoongea eh?
Amen.
Nasikia nachoongea eh?
Amen.
Kwa hiyo Mungu akaniambia kwanza watu wampokee Yesu kuwa Bwana. They have to receive a lordship of Christ.
Oh yes.
Lordship of God.
Amen.
To receive a lordship. Praise God.
Amen.
Kupokea Bwana kuwa mwokozi wa maisha yao.
Amen.
Ninaamini watu wengi wanamwamini Yesu eh?
Amen.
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 Kumwamini Yesu hakutoshi kwamba kuna kupeleka mbinguni, never. Amen.
Amen.
Watu wengi tuna dini zetu. Amen.
Amen.
Lakini Yesu anahitaji umkiri. Bwana apewe sifa.
Amen.
Biblia kitabu cha Ufunuo sura ya 3 anasema nakujua wewe kanisa, amen.
Amen.
Unanipenda lakini wewe ni kipofu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Unaweza kuwa unampenda Mungu lakini nini? Ni kipofu.
Kipofu
Na kuna mahali Yesu anasema sio wote waniambiao Bwana Bwana watakaorithi uzima nini?
wa milele.
Wa mbinguni. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo kuna kitu chako kujifunza haraka sana.
Amen.
Haraka sana dakika kama 5. Then kuna watu Mungu ananiambia leo inabidi wayapokee maisha ya Kristo. Bwana apewe sifa.
Amen. Amen.
Ila mkono wako juu. Bwana Yesu.
Bwana Yesu, nakuhitaji Yesu, nakuhitaji Yesu, katika jina lako takatifu.
Nakuhitaji Yesu. Nakuhitaji Yesu. Katika jina lako takatifu. Amen.
Amen.
Leo na kazi ya kufundisha kiapo, viapo. Bwana apewe sifa.
Amen.
Lakini siwezi kufundisha viapo kama juzi nilivyofundisha kuna mkate, divai na nini? Na mafuta. Bwana apewe sifa.
Amen.
Hauwezi kurestore, Mungu hawezi kurejesha miaka iliyo na nzige na tunutu na madumadu kabla hujapata mkate, mafuta na divai.
Divine.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo tunataka kuondoa viapo. Hatuwezi kuondoa viapo kama watu hawatafanya jambo hili. Haleluya.
Amen.
Tutakuwa tunapoteza muda. Amen.
Amen.
Sasa Bwana Yesu naomba nisaidie.
Bwana Yesu, naomba nisaidie jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Kitabu cha Efeso sura ya 2, naomba tuende haraka. Efeso 2, naomba tukae dakika chache. Efeso 2.
Efeso 2.
Ndio. Mstari wa kwanza.
Efeso 2 kuanzia mstari wa kwanza.
Ndio.
Nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa ya dhambi zenu ambazo mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu na kumfuata mfalme wa uwezo wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi.
Anasema nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu. Amen. Nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu.
Zenu.
Okay. Nani hajawahi kutenda dhambi hapa? Au kutenda kosa? Kwa hiyo anasema nanyi mlikuwa nini? Wafu. Unapotenda dhambi, amen, unakuwa nani?
Amen. Mfu.
Mfu. Kufa kupo kwa aina mbili. Kufa ni kutengana. Death is a separation. Kufa ni kutengana. Yaani kutengana. Roho ikitengana mwili, tunasema
Mtu amekufa.
mtu amekufa. Hiyo tunaita physical death.
Yes.
Ni kifo cha nini?
Cha mwili
Cha kimwili. Roho imetengana nini? Na mwili.
na mwili.
Huyo mtu hana mahusiano tena na nani? Na mwili. Matokeo yake mwili unaoza, unazikwa. Bwana apewe sifa.
Amen.
Huyo mtu kafa. Kifo cha pili ni cha kiroho, spiritual death. Kifo cha kiroho ni mtu kutengana nani? Na Mungu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo mtu akitengana na Mungu amekufa, hana mahusiano tena nani? Na Mungu. Kwa hiyo ukitenda dhambi umekufa nani? Kiroho. Wewe hauna mahusiano mazuri na nani? Na Mungu.
Na Mungu.
Kwa hiyo anasema nanyi mlikuwa wafu kwa ajili ya dhambi na makosa yenu. Nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu ambazo mliziendea zamani kwa kufuata kawaida ya ulimwengu huu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Yaani, kwa nini watu wanatenda dhambi? Wanatenda dhambi kwa kufuata kawaida. The cause. English Bible inaongea vizuri, English Bible inasema hivi, wherein in the time past he walked according to the course of this world. According to the course, according to the pattern, according to the way. Amen.
Amen.
Ambao mliziendea kwa kufuata kawaida, njia ya ulimwengu huu. Huwa tunatenda dhambi kwa sababu kuna patterns, kuna ways, kuna njia ya dunia hii. Kuna watu hapa mlikuwa hamnywi pombe. Mlizaliwa hamnywi pombe kabisa. Mlizaliwa sio wazinzi kabisa. Mlizaliwa sio wauni kabisa. Mkakuta njia ya kiuni mkaiendea. Jipigie makofi kama uko hapa. Praise God.
Amen.
Yani haukuwa hivyo. There is a cause, there is a way. Amen. Kwa sababu unavuta bange, wewe ni muuni, ni mwasherati, ni mzinzi, umemwacha mke wako. Kuna cause, kuna njia. Kwa kufuata njia according to the kwa kufuata namna ya ulimwengu.
Ooh.
Baba sifa. Yale umezaliwa kwenye familia haiendi kanisani.
Amen.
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 Umezaliwa kwenye familia baba na mama wanaenda kwa waganga wa kienyeji. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo umeona ndo mfumo.
Amen.
You get my point?
Amen.
Kuna watu hapa mna chale. Mwangalie mwenzako mwambie I think you na chale. Bwana apewe sifa. Amen. Kwa hiyo kuna watu hapa mna chale mwili mzima. Ulizaliwa Mungu amekuumba uko wewe, hauna covertail. Ile kwa sababu kwa kufuata cause namna ya ulimwengu leo na chale. Jipigie makofi if you are here. Bwana apewe sifa. You get my point?
Amen. Amen.
Kuna wengine walikuwa staarabu, sio wauni, sio wazinzi, sio washerati, ile kwa kufuata cause namna ya ulimwengu.
Yes. Mm. Mm. Yes. Who?
Wewe ni mwasherati, ni muuni dhambi zote, muongo, mbea, yani kila kitu nacho.
Mm.
Jipigie makofi kama uko hapa. Praise God. Are you listening?
Amen.
Hatukulaumu. Why? Kwa sababu umefuata namna kawaida ya ulimwengu huu.
Who?
Bwana apewe sifa.
Amen.
Ulimwengu huu unasema hivi, utakufa mapema na kansa na HIV, na wewe unaofuata ulimwengu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa kufuata kawaida ya ulimwengu huu.
Who?
Bwana apewe sifa.
Amen.
You get my point?
Amen.
Sasa nanyi mlizo zile zamani kwa kufuata kawaida ya ulimwengu huu.
Who?
Sasa ile kawaida ukifuata kwa kufuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa, sasa English Bible ina Kiswahili kinakosea, inaweka na Kiingereza Kiswahili kinakosea, kinasema na kwa kumfuata.
Who?
But English Bible inasema hivi, when in the time past he walked according to the course of this world, according to the prince of the power of the air. Amen.
Amen.
Haina na. Kiswahili kimeweka na. Amen.
Amen.
Kinaharibu maana halisi. But ibidi isome hivi, kwa kumfuata mfalme, kwa kumfuata kawaida ya ulimwengu, mfalme wa uwezo, kulingana na mfalme wa uwezo wa nini? Wa anga. Yaani kawaida ya ulimwengu inaongozwa na mfalme wa anga.
Yes.
Kwa unapofuata kawaida ya ulimwengu, kwa lugha nyingine unamfuata mfalme wa uwezo wa anga.
Yes. Yes.
Kwa tunapopiga wakuu wa anga, sema ehe.
Ndio. Uh-huh.
Naomba uweke jibu, Bwana apewe sifa.
Amen.
Tunapopiga wakuu wa nini?
Wanga.
Wale wanaofuata according the cause, wanaofuata mfalme wa nini?
Wanga.
Wewe ambao haujapata lordship, haujaokoka, Bwana apewe sifa.
Amen.
Bado tena dhambi, na wewe unamfuata mkuu wa nini? Wa anga.
Wanga.
Kwa kumfuata mfalme wa ukuu wa nini? Wa anga.
Wanga.
Ehe. Huyo mkuu wa anga ni nani? Roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi. Huyo mkuu wa anga, yeyote anayetenda dhambi ndani yake ni ana roho ya mkuu wa anga. Wakaelewa?
Amen.
Kwa sababu piga wakuu wa anga, hata kama uko hapa tunapiga wakuu wa anga na wewe
Umo.
sijasema mimi baba. You get my point? Amen. Kwamba roho kwa kumfuata mkuu wa anga, roho itendayo kazi kwa wana kufanyaje?
Wa kuasi.
Wa kuasi. Kwa hiyo wewe sio hauna dhambi, hautaki kutenda dhambi, ndani yako kuna roho. Baba sifa.
Amen.
Kuna roho inakufanya uvute bangi, unywe pombe, uwe mwasherati, umbea. Yaani usipodanganya usikie raha.
Yes. Mm.
Amen.
Amen.
Usiposema habari za mwingine usikie raha.
Yes.
Usipokuwa mbea, yani kuna roho ya mkuu wa anga ndani yako.
Yes.
Bwana apewe sifa. That's why Yesu alipokuja, alikuja na Roho Mtakatifu ili roho ya mkuu wa anga itoke, roho ya Kristo ikae ndani yako.
Amen. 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 Amen.
Praise God.
Amen.
Wangapi wamenielewa? Bwana apewe sifa. Kwa hiyo unafuata kawaida.
Amen.
Kuna watu hapa mlizaliwa wastaarabu. Nashangaa ulipoingia form 2, form 3, mwaka wa kwanza, Bwana apewe sifa.
Mm.
Ukaanza kufuata kawaida ya ulimwengu.
Oh, Jesus.
Jipigie makofi if you are here. Bwana apewe sifa.
Amen.
Mgeukie jirani akamwambia, hivi nani alikufundisha kunywa pombe? Nani alikufundisha dhambi?
Kuna tuition ya dhambi? Eh? Hii kwa kuna tuition ya dhambi? Sielewi Bwana apewe sifa. Mgeuke jirani, mwambie kwa upendo, mwambie hivi nani alikufisha zile dhambi zote? Muulize kwa upendo. Mwambie nakuuliza kwa upendo, nani alikufisha zile dhambi zote? Mwambie Bwana, nani alikufisha zile dhambi zote? Anasemaje? Eh? Yaani hajui. Bwana apewe sifa. Kwa kufuata kawaida ulimwengu na roho ya mkuu wa anga ilikuwa ndani inakupeleka.
Oh. Yake.
Na I don't know why. Nilikuwa nafundisha mahali. Unajua bwana, ukitenda dhambi unakuwa unajua eh. Yeye ukitenda dhambi unakuwa unajua kama hii ni nini?
Ni dhambi.
Ni dhambi. Yaani unakuwa unajua.
Yes.
Why? Sijawahi kuwa kuna mlevi, walevi wote wanaombea chakula. Hasa anafanya hivi. Si ndio? Uongo kweli?
Ukweli.
Sijawahi kuna mlevi ameweka bia pale nini? Serengeti pale au nini? Castle eh?
Keivanti.
Kaivanti, praise God. Akasema Baba, kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, Baba naiombea Kaivanti. Mshafanya hivyo?
Hapana.
Mshafanya hivyo?
Hapana.
Mnajua mnachokifanya, wewe mnaelewa kwamba Baba hiki ninachokifanya hiki najua.
Yes.
I know is a sin.
Yes.
Uongo kweli?
Ukweli.
Sijawahi kuomba kama jamani, hata kwenye harusi waka naombea vyakula. Jamani bibi na mabibi na bwana, bibi harusi bwana harusi, MC asema jamani, sasa tunaomba aje mama wa maombi aombe bia zetu hapa. Mshawahi kumuona?
Hapana.
Wanawaangalia hawa, look at this, they are doing sin.
Yes.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Punga mkono kama uko hapa. You get my point?
Amen.
Then sijajua nilikuwa nauliza watu fulani. Hivyo unaona ukienda guest, amen. Bwana apewe sifa.
Amen.
Ukaanza cha kutumaini. Bwana apewe sifa. Inawezekana. Au bwana tuweke maombi ya Prophet Philbert. Eh? No way. Sijajua wenye uzoefu msaidie. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwamba unaenda guest, unaweka cha kutumaini sina. Ukianza kuimba maombi hayo, hiyo dhambi haifanyiki never. Praise God.
Amen.
Piga makofi kama uko hapo. Yale huwezi kuifanya.
Amen.
Amen. Kwa hiyo waga hata msaligi, Bwana apewe sifa.
Amen. Amen.
Hata muombagi, Bwana apewe sifa.
Amen.
Unajua kwamba Mungu hapa ninachokifanya najua najiua.
Yes.
Nami nakuwa mfu. Nanyi mlikuwa wafu kwa ajili ya dhambi na makosa. Kwa sababu Baba sasa nimekuja kuitia kitanzi.
Yenu.
Hapa niko guest, hapa najiua. Jipige makofi. Unakuwa hiyo kama Baba sasa unafanyaje? Najiua. Punga mkono ifurahia. Sababu Bwana Yesu, leo nisaidie.
Bwana Yesu, leo nisaidie.
Leo nisaidie.
Leo nisaidie.
Leo nisaidie.
Leo nisaidie.
Wangapi wamenielewa? Kwa hiyo kama ushakutana na dhambi, wewe ni mfu. That's why Yesu amekuja ili ufufuke pamoja naye. Hallelujah.
Amen.
Praise God. Kama ushakutana na dhambi, wewe nani?
Amen.
Mfu.
Mkuu Jesus.
Praise God.
Amen.
That's why unapompokea Yesu kuwa mwokozi wa maisha yako, person, Lordship of God Christ.
Yes. Yes. Yes.
Unapokea Lordship, amen, of Jesus.
Yes. Amen. Yes.
Unapopokea Yesu Kristo ukazaliwa mara ya pili, unakufa pamoja naye.
Ndio. Ndio. Nai. Amen.
Unafufuka pamoja naye.
Nai.
Hallelujah.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
You understand me?
Amen.
Okay, now kitabu cha Ufunuo 20:12. Nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya kiti cha enzi. Vitabu vikafunguliwa na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni kitabu cha uzima. Na hao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika vitabu vile sawa sawa na matendo.
Yao.
Kumbuka hapa kuna vitabu vingapi?
Viwili.
Viwili. Kuna kitabu kikubwa cha uzima. Amen.
Amen.
Kitabu kikubwa cha nini? Cha uzima. Na vitabu vingine vidogo. Amen.
Amen.
Sina muda wa kusoma maandiko. Mtu anapozaliwa, mtoto yeyote anayezaliwa, mtu yeyote akizaliwa anaandikwa kwenye kitabu cha nini? Cha uzima. Bwana apewe sifa. Kwa anapozaliwa anaandikwa kwenye kitabu cha nini?
Amen. Cha uzima.
That's why Yesu alisema acheni watoto wadogo waje kwangu kwa sababu ufalme wa Mungu ni kwao.
Yes.
Amen.
Amen.
Sasa anapoandikwa kitabu cha uzima, jina lake limeandikwa kitabu cha uzima. Anapewa na kitabu kidogo kinachoandika matendo yake.
Yeah.
Akasema nikaona wafu wakubwa kwa wadogo na vitabu viwili, cha uzima na vitabu vidogo. Wafu wakahukumiwa kwa matendo yao yaliyoandikwa kwenye vile vitabu. Bwana apewe sifa. Kwa unapo Unapozaliwa una kitabu cha uzima, jina lako limeandikwa.
Amen.
Kwa hiyo mtoto mdogo hata awe ni wa mchawi, akitoka duniani anaenda mbinguni moja kwa moja. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo ulipokuwa una kitabu kidogo cha matendo yako na kitabu cha uzima.
Amen.
Sasa kile kitabu kidogo ndio kinaandika matendo yako. Bwana apewe sifa.
Amen.
Sasa kwa kadri unavyotenda dhambi ndivyo jina lako linafanyaje? Linafutwa. Bwana apewe sifa.
Amen.
Unasikia chongea?
Amen.
Sasa kama umetenda dhambi, jina lako linafutwa kwa kitabu cha nini? Cha uzima. Mstari wa 31.
Mstari wa 31.
Ndio.
Musa akarejea kwa Bwana akasema, hawa watu hawa wametenda dhambi kuu, wamejifanyia miungu ya dhahabu. Walakini sasa ikiwa utawasamehe dhambi yao na ukawasamehe dhambi yao, na kama sio unifute na kusi katika kitabu chako uliandike.
Rudia tena.
Musa akarejea kwa Bwana akasema, Bwana, hawa wamekutenda dhambi kuu, wamejifanyia miungu ya dhahabu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Walakini sasa ikiwa utawasamehe dhambi yao, na kama sivyo unifute na kusihi katika kitabu chako ulichokiandika.
Ndio. Ndio. Ndio.
Bwana akamwambia Musa, mtu yoyote aliyenitenda dhambi ndiye nitakayemfuta katika kitabu changu.
Ndio. Rudia tena.
Bwana akamwambia Musa, mtu yeyote aliyenitenda dhambi ndiye nitakayemfuta katika kitabu changu.
Mtu yeyote aliyenitenda dhambi ndiye nitakayemfuta kwenye kitabu changu.
Dhambi changu.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa unapotenda dhambi tu, jina lako lilikuwa limeandikwa kwenye kitabu cha uzima. Ukitenda dhambi, jina lako linafutwa kwenye kitabu cha nini? Cha uzima. Bwana apewe sifa.
Amen.
Mgeukie jirani yako. Jina lako bado lipo au limeshafutwa? Anasemaje? Bwana apewe sifa. Kwa hiyo kama unajua umeshatenda dhambi, uwe na uhakika jina lako limeshafutwa.
Amen. Amen.
Bwana apewe sifa. Mtu yule atakayetenda dhambi ndio atakayolifuta jina lake.
Amen. The G.
Praise God.
Amen.
Amen. Leo hauwezi kufutiwa kiapo mpaka dhambi yako imesamehewa.
Amen.
Amen. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 15.
Amen.
Naomba niwasomee haraka. Wakorintho wa kwanza sura ya 15. Sorry. Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa 35. Wakorintho wa kwanza 15:35. Biblia inasema hivi. Lakini labda mtu atasema, wafufuliwaje wafu? Labda mtu atajiuliza, atasema, wafufuliwaje wafu? Nao uje kwa mwili gani?
Yes.
This is the question. Hii ni swali kama mtu anajiuliza hivi. Huo mwili umeshaoza mifupa, uje kwa mwili upi? Huyo baba yako, mama yako, shangazi, bibi, nani atakuja kwa mwili gani? Hii amini. Biblia inasema, ewe mpumbavu. Yaani ewe, anasema uje kwa mwili gani? Ewe mpumbavu. Ewe mpumbavu. Ewe mpumbavu. Yaani unapouliza swala hili, wala unapokuwa na mawazo hayo ukafikiri wanafuaje, wewe sio mjinga, ni nani? Mpumbavu.
Love.
Anasema ewe mpumbavu, uipandayo haiwiki isipokufa. Bwana apewe sifa.
Amen.
Uipandaye haiwiki isipokufa, nayo uipandayo upandi mwili ule utakaokuwa, ila chembe tupu, ikiwa ni ngano au nyingineyo.
Fa.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Yaani anasema je, unapopanda mbegu kama harage aliwezi kuisha kuota, lazima life. Bwana apewe sifa.
Amen.
Likifa, unapanda harage hili moja linakufa, lile ni mwili la harage la feje, vile harage la feje linaota. Mshakuona kitu kama hicho? Na kuona. Swali langu ni hivi, ukipanda harage, lile harage waga unaliona? Unaona ngozi yake?
Hapana.
Lakini unaona kama ni maharage ni yale yale.
Yes.
Harage lile lile, Bwana apewe sifa.
Yes.
Umepanda hili lile lile, niko sawa eh?
Amen.
Sasa anasema mstari unaofuata anasema hivi, na uipandayo upande mwili ule utakaokuwa.
Kwa ukipanda mbegu unakuwa upandi mwili. Oh, makaradosha manda.
Amen.
Ukipanda mbegu haujawahi kupanda lile harage, kuna kitu unakipanda.
Yes.
You get my point?
Amen.
Ukipanda mbegu haupandi harage, anasema bali chembe, ila chembe tupu, ikiwa ni ngano au nyingineyo. Kwa unapopanda harage, kwenye harage au kwenye hindi, uwaga kuna kitu fulani kwenye hindi au kwenye harage, kwenye hindi kuna kitu cha njano fulani, mnakifahamu eh? Mnakifahamu eh?
Yes.
Mnakifahamu eh?
Amen.
Eh? Au kwenye harage kuna kitu fulani ndani.
Amen.
Mnakifahamu eh?
Amen.
Huo ndio uhai, hayo ndio maisha ya harage, ndio maisha ya hindi. Kwa ukipanda harage, umepanda limwili harage likubwa, lakini kinachotokea ni kile kimbegu.
Yes.
You get my point?
Amen.
You get my point?
Amen.
That's why wakulima wa Dodoma, amen, kama ushakulima mahindi maharage, mwangalie jirani yako, ushakulima, ashakupanda maharage au mahindi? Muulize. Au karanga, yes. Ushakupanda karanga eh? Naamini Dodoma tumeshakupanda karanga. Bwana apewe sifa.
Amen.
Okay. Angalia maharage au mahindi. Kuna wadudu huwa wanakula mahindi. Wanaitwaje huku Dodoma? Kuna wale wadudu wale wanakulaga mahindi, wanaingia kwenye mahindi, wanatoboa au maharage. Wanaitwaje? Eh? Watu wa Dodoma wanahitaji kitu? Mbuzi?
Nzige.
Eh? Dumuzi. Dumuzi. Niko sawa, dumuzi. Eh? Nisije kuongea Kilugha eh? Dumuzi. Eh? Dumuzi. Okay. Sasa dumuzi unaweza kuwa mpana umechukua maharage yako yote umeweka kwenye gunia. Wewe madumuzi wakawa na adabu, wanapewa sifa.
Amen.
Wanatoboa harage, wanakwenda kula kile cha ndani. Mnafahamu eh?
Amen.
Bwana apewe sifa.
Mm.
Then kishaliwa cha ndani, panda hilo harage. Wakati linaota.
Hapana.
Eh?
Hapana.
Linaota.
Hapana.
Hata upande 10 alioti.
Mm.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Why? Kwa sababu law yelo harage limechukuliwa.
Yes.
Sasa dumuzi, sema dumuzi.
Dumuzi.
Kila dhambi unayoifanya ni dumuzi.
Yes.
Jipigie makofi kama uko leo. Sasa kuna watu hapa wametobolewa. Ya, unapotenda dhambi, mwili unao, lakini kiini kimeshaliwa na dumuzi.
Yes.
Kwa hiyo ukizikwa au utafufuka. Why? Kwa sababu kiini chako wewe umeshashukua nini na dumuzi.
Yes. Amen.
Jipigie makofi kama dumuzi imeshakula. Bwana apewe sifa. Are you listening?
Amen. Amen.
Nasikia eh? Kwa kila unapotenda dhambi, mwili umepaka wanja lipstick, lakini umetobolewa.
Yes. Mm.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Dumuzi limeshakula. Kwa hiyo ukipandwa hautakaofuka hata siku moja.
Yes.
Jipigie makofi kama uko hapa. Mwambie mwenye kutenda dhambi. Unapoenda kutenda dhambi sema Baba, najipeleka kwenye kidumuzi. Bwana apewe sifa. Punga mkono wako juu. Yeye anasema ninabunguliwa. Sio kama tena dhambi, anasema ninaenda kubunguliwa. Bwana apewe sifa.
Amen.
Mgeuke jirani yako mwambie ukiona tena dhambi sio dhambi, unakwenda kubunguliwa na kidumuzi.
Ukiona tena dhambi, sio dhambi, unakwenda kubunguliwa na kidumuzi.
Mwambie kidumuzi kinakula kiini.
Kidumuzi kinakula kiini.
Kwa hiyo siku ya mwisho utaondoka duniani, tunakupanda au oti.
Yes. Amen.
Punga mkono kama uko hapa. Kuna watu hapa, unajua sometimes vidumuzi vinakuwa mpaka matobo 10. Bwana apewe sifa. Hindi moja tobo, kuna watu hapa mna vidumu, mna matobo 200. Punga mkono hapa. Umeelewa? Una tobo la Shabani, la Hamisi, la Ali, la Bakali, la Amina. Punga mkono wako juu. Bwana Yesu. Naomba unisaidie.
Naomba nisaidie.
Naomba unisaidie. Yeye una kidumuzi cha umbea, kidumuzi cha uongo, cha uzinzi, cha uizi, cha nini?
Naomba nisaidie.
Yaani una vidumuzi vyote, Bwana apewe sifa. Kwa hiyo kiini hauna tena. Siku ukipandwa, sema eh.
Uh-huh.
Tunasubiri jamani, dada yetu huyu alikuwa anakuja kanisani anaimba kwaya, mbona afuki hautoki? Bwana apewe sifa.
Amen.
Alikuwa anahudhuria maombi siku zote, anahudhuria maombi, anaenda kila mahali, anapewa zawadi, mikate, mafuta, maji, lakini kidumuzi kimeshamkulaga. Bwana apewe sifa. Punga mkono kama shahidi na kidumuzi. Praise God.
Amen.
Wangapi wamenielewa? Kwa hiyo Yesu alipokuja, oh my God. Yesu alikuja kama dawa ya kunyunyiza. Bwana apewe sifa.
Amen.
Yesu anapokuja, amekuja kusimama ili kidumuzi, amekuja kama kuwa kama gala. Bwana apewe sifa. Ili kidumuzi kisiingie ndani yako tena.
Amen. Tena. Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Nani ameshauriwa kidumuzi?
Kama ushaitenda dhambi, kidumuzi unacho.
Yes.
Hata kama unataka kupiga makofi. Baba pesa sifa.
Amen.
Punga mkono wako, sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu,
Nahitaji leo niondolee kidumuzi. Kidumuzi kimeshanikula.
kidumuzi kimeniku.
Kimeshanimaliza. Baba, na unajua kidumuzi kimenitafuna.
Baba ni unajua.
Punga mkono mwanangu. Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu, kwa kweli nikijiangalia hivi nikipata nitaota kweli.
Kwa kweli mimi ninavyojiangalia hivi nikipandwa nitaota au? Baba sifa.
Amen.
Leo nimekuja Yesu akusaidie kuondoa kidumuzi.
Amen. Amen.
Upate siku moja utafufuka na kuhakikishia kama leo utakubali kuacha dhambi, oh my God, ukakubali kumrudia Kristo awe mwokozi wa maisha yako, anakuokoa.
Yes. Amen. Amen. Yes. Yes. Amen.
Anasema naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha, akatuingiza kwenye ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yani msamaha wa dhambi.
Amen. Wa mwana wa pendo lake. Dhambi. Amen.